Wakulima pamoja na wafugaji kulikuwa na ugomvi mkubwa.
Kwa kweli ni kitendo ambacho kilisababisha hasara kubwa kwa jamii.
Katika ujio wa sisi kupitia ufadhili wa Voice tuliweza kuwakutanisha hizi jamii. Kwanza tulikutana na jamii ya wafugaji ambao asilimia kubwa ni Wamasai na wazee wengine wa kijiji cha Ngare Nairobi ambao ni wakulima, ili tuweze kusuluhisha na kupata suluhu ya kudumu.
Kutokana na elimu tuliyopewa ikatuletea kidogo tukawa na subira.
Hali imekuwa nafuu kidogo, maana una amani, unaweza ukaenda mahali popote, uko huru.
Shirika la Pingo's limekuwa mdau mkubwa wa Voice Tanzania kwa miaka mingi. Kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tushawahi kufadhiliwa na Voice, na mpaka sasa kwa kipindi hiki kuanzia mwaka jana tumepata mradi wa Voice wa miezi 18 ambao pamoja na sehemu nyingi ambazo mradi huu tumeweza kutekeleza, tuliweza pia kutekeleza mradi huu katika kijiji cha Elerai ambacho kiko mkoa wa Arusha, wilaya ya Longido, lakini pia kijiji cha Ngare Nairobi kiko mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Siha. Na sehemu kubwa ilikuwa ni kutokana na ugomvi ambao ulitokea kati ya wafugaji na wakulima. Kulikuwa na mifugo walikamatwa, ilisemekana mifugo ilikuwa kwenye mashamba ya wafugaji na ng'ombe 400 pamoja na mbuzi 1300 wakataifishwa. Kwa hiyo kulikuwa na uhasama mkubwa kwa sababu jamii hizi ziliona kwamba ni kama zinachongeana, kwamba wafugaji walifanya makusudi kulisha mifugo kwenye mashamba yao, lakini pia wakulima wafugaji waliona kama waliwafanyia makusudi kukamata ile mifugo wakati ilikuwa haijaingia kwenye mashamba yao na baadaye hatimaye kutaifishwa.
Kabla mgogoro, sisi wafugaji wa wilaya Longido na wakulima wa wilaya Siha tulikuwa tunashirikiana kwa mambo mbalimbali. Kama si wamama tulikuwa tunapata vibarua huko kwenda kulima. Tulikuwa pia tunaenda kuuza mifugo huko soko la Ngare, na pia tulikuwa tunapata mazao ya kununua huku na Longido. Kwa hiyo mgogoro ulituathiri kiuchumi kutokana na kutokuwa na amani, na pia kulikuwa na njaa, maana ilikuwa ni kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo mifugo ile ilikuwa imedhoofika, kwa hiyo ilikuwa haina bei tena.
Mgogoro huo ulianza mwezi wa 7 mwaka jana 2022, na ulisababishwa na ukame ambao umeikumba maeneo ya kijiji hiki kwa ujumla. Ni maeneo mengi katika mkoa wetu wa Arusha, lakini pia umekuwa ni ukame ambao umesababisha wafugaji kuingia hasa katika wilaya ya Siha, ambao wenzetu wa wilaya ya Siha wanajishughulisha na kilimo. Kwa hiyo mifugo wakawa wanaingia wilaya ya Siha kwa ajili ya kutafuta malisho kutokana na uhaba wa malisho. Kwa hiyo hicho ndicho kilichosababisha mgogoro. Kukawa kuna vita kubwa kati ya wafugaji na wakulima wa wilaya Siha.
Mabadiliko ya tabia ya nchi ilileta athari kubwa sana, hasa kwa sisi wakulima pamoja na wafugaji. Ilituletea shida, maana mfugaji hataki ng'ombe wake au mbuzi afe, na wakati anaona kabisa mkulima hapa ana kitu kidogo, anasema wacha tu ile hata kidogo. Kwa hiyo tuletea shida sana.
Kwa hiyo hapa katikati pakawa pana mpasuko wa wakulima na wafugaji. Kwa hiyo wale wafugaji wakawa wanaingiza mifugo kule upande wa pana unafuu kidogo, yale majani majani ya shambani. Sasa pale tukaona kama vile tunaonewa, lakini sio.
Kupitia ile shirika la Pingo's waliweza kutusaidia kupata wakili ambaye aliweza kutusaidia kisheria baada ya zile mifugo kukamatwa. Na sisi kama familia hii Tulikuwa na mbuzi na kondoo 150 zilitaifishwa zote, lakini kupitia ile shirika la Pingo's na wanajamii waliweza kufanya vikao mbalimbali na kuwashawishi watu mbalimbali kuweza kutusaidia, na baadaye wafugaji wenzetu walituchangia mifugo 60, na tunashukuru pia maana waliweza kutupatanisha kati ya sisi wafugaji wa wilaya Longido na wakulima wa wilaya ya Siha.
Wenzetu wa Pingo's walisaidia kuunganisha jamii kwa maana ya Malaigwanani, kufanya mikutano na wazee wa mila Malaigwanani, viongozi wa serikali ya kijiji, kuona ni jinsi gani kuunganisha wakulima na wafugaji ili kupata suluhu na kutafuta namna ambayo migogoro kama hiyo haitatokea tena.
Kwa hiyo kutokana na hiyo hali basi jamii ilikuja pamoja na mpaka sasa tunasubiria kikao cha mwisho ambacho ndio kitakuwa ni cha usuluhishi wa mgogoro wote huu. Lakini mpaka sasa amani imekaa vizuri, wanaelewana na biashara zinaendelea kama kawaida.